Alexander TV for professional update.
Mimi ndo Ezela ma Ezede Chiki. Mimi nachikaga tu au sio?
Mbona chekaga? Da, mbona ndogo hii ya mdogo wako hii?
Ndugu wangu ule ndiye mienda ache no. Unajua mimi ni mtu ambaye niko expensive. Yaani mtu ambaye niko rich buenas da band.
Yeah.
Yeah.
Na hivi unaitwa nani?
Naitwa Delva Boy. Kwa maarufu Dewingi.
The Wing.
Ndio.
Na umepoa sana.
So mpaka ai wanataka niwe nachangamka niwe kama vile yani tuseme yani ndio gisi kwa hali ya leo kama ndio gisi.
Anaumwa?
Ndio gisi imesema hivyo kwa hali ya leo.
Kweli. Na tukipata tufahamu wewe ni kama nani hapa Wanyaturu kwaya?
Mimi ngoja kwanza nitulie.
Tulia tu.
Mimi ni dancer wa Wanyaturu. Yeah, ndo kazi yangu ambayo inanitia kwenye kundi la Wanyaturu, mimi ni dancer.
Okay.
Usiseme ete nashoboka. Huyu ndo mdogo wangu mimi. Na kwamba mimi blaza yake ndo Dechike. Udogo hapa kwenye kundi la Wanyaturu, yeye ana cheo ya udance. Sawa, kifupi yeye ndo chino wetu, chino wa namani. Chino wa Kempo.
Okay.
Wanyaturu kwaya. How to do it? Detike detike te Etomboti. Etomboti. Mbochi mbochi mbochi. Mbochi mbochi mbochi. Yani maundo pako pako pako. Yani maundo pako pako pako. Neta bongaine, neta bongaine, ebala msaine.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Ni vile tunakuja kitofauti, tunaenda kumaliza mwaka sasa. I say hatari sana. Leo tumewakuta Wanyaturu ya wako location unyama fulani. Tunapenda tujue ni nini zaidi sana mpaka tuwakute location. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yende kabisa.
Na wakuta hapa.
Twashukuru Mungu.
Vipi?
Eh?
Na wakuta hapa.
Twashukuru Mungu. Ita.
Mambo vipi?
Safi blaza.
Uko poa?
Niko poa.
Nivyo kwa tunaona unatokea na style fulani ya kindevu fulani hatujaelewa.
Mimi si msanii lakini. Mimi ndo Ezela ma Ezede Chiki. Mimi nachikaga tu au sio?
Mbona chekaga? Da, mbona ndogo hii ya mdogo wako hii?
Ndugu wangu ule ndiye mienda ache no. Unajua mimi ni mtu ambaye niko expensive. Yaani mtu ambaye niko rich buenas da band.
Yeah.
Yeah.
Nakubali sana.
Asante sana.
Mwana Simba hii ama mwana Yanga?
Havi, nule Simba mwana Yanga.
Mwana Yanga.
Mwana nchi. Lalia majani.
Lalia majani. Ngoja kwa tuwafahamu wa vijana kwanza kwa majina. Mambo vipi?
Shwari blaza.
Uko fresh? Na hivi unaitwa nani?
Mzima kabisa. Naitwa Gang OG Mr. Wanda ulia ulia achoka blema mlome wa balome baba kuku bose mboka yane yose.
Aise, unyama sana.
Sana kabisa.
Wewe ni nani kama hapa Wanyaturu kwaya?
Mimi ni dancer hapa Wanyaturu kwaya.
Okay.
Lakini Mungu atabless nitakuwa sehemu fulani hivi amazing sana.
Okay. Nataka pindua sehemu ya SLB.
Ah, blaza siwezi nikapindua pale maana mnamjua yule pale ni mtu mfupi. Kwa hiyo mimi mtu mrefu, kwa hiyo tupo tofauti sana au sio? Asante sana.
Nakubali sana. Ya mambo vipi brother?
Fresh bro.
Fresh.
Yeah.
Na hivi unaitwa nani?
Betweli.
Betwel.
Omboy star madem.
Mr. wa Mademu.
Star, star.
Star wa Mademu.
Yeah.
Na kwa nini utoke na Star wa Mademu?
Nyota, nyota, nyota.
Nyota.
Yeah.
Nakubali sana.
We yes.
Na mademu wangapi hivi?
Wanane.
Wanane.
Yeah.
Sijaelewa ndugu yangu.
Wanane hizi.
Easy.
Zinane hizi.
Na wote kabisa uko nao vizuri.
Ndio kazi yangu. Star madem. Star Betwel Omboy Star madem ndio majina yangu hayo.
Okay.
Yes, yes.
Yeah. Na hivi unaitwa nani?
Naitwa Delva Boy. Kwa maarufu Dewingi.
The Wing.
Ndio.
Na umepoa sana.
So mpaka ai wanataka niwe nachangamka niwe kama vile yani tuseme yani ndio gisi kwa hali ya leo kama ndio gisi.
Anaumwa?
Ndio gisi imesema hivyo kwa hali ya leo.
Kweli. Na tukipata tufahamu wewe ni kama nani hapa Wanyaturu kwaya?
Mimi ngoja kwanza nitulie.
Tulia tu.
Mimi ni dancer wa Wanyaturu. Yeah, Ndo kazi yangu ambayo inanitia kwenye kundi la Wanyaturu, mimi ni dancer.
Okay.
Usiseme ete nashoboka. Huyu ndo mdogo wangu mimi. Ya kwamba mimi blaza yake ndo Dechike. Udogo hapa kwenye kundi la Wanyaturu, yeye ana cheo ya udance. Sawa, kifupi yeye ndo Chino wetu, Chino wa Namani. Chino wa Kempo.
Okay.
Sema tu rangi ndo hivyo nini, lakini yeye ndo Chino. Vingine vitu unaweza kumuuliza akakuweka wazi. Maana hiyo sio bubu.
Ana ogopa ogopa, namtetea.
Dogo jisikie huru, dogo jisikie huru. Wewe ni msanii.
Jisikie huru. Yeah.
Kakako mwenyewe ni msanii, kwa nini uogope?
Amna.
Yeah. Tuambie basi.
Ah? Sasa mimi nitakwambia nini blaza ambacho sijui, niende nina ropoka ropoka tu vitu vingine ambavyo sijui nikwambia ambie. Nitakwambia kitu gani?
Okay.
Kwa kifupi nikwambia tu hapo mimi ni dancer kwenye kundi la Wanyaturu na ndo kazi yangu inaniwakilisha kwenye kazi ya Wanyaturu.
Okay. Ya sawa, kwanza ana nikimbia. Oh, ningependa kwa tufanye ka challenge fulani hapa. Naona kuna sehemu ambayo mnaimba imba kama Mungu hivi, mngejipanga kidogo mfanye kile kitu hapa. Tukione live. Naona kama ni edit kwangu ile.
Yaani hiyo so issue, yaani hiyo ndo kweli kabisa.
Mbona na mimi
Kifupi tuwe surprise kwa mashabiki kwa kazi. Tukija tukionyesha hapa Alexander TV watasema huu, wakija wakiona itakwisha expire. Ni heri iwe surprise kwao, tusionyeshe live hapa. Si unajua tena hiyo.
Kweli. Okay.
Yeah.
Ya, na tulipewa kwa tuelewe ni ngoma gani ambayo mmeifanyia challenge au mmeifanya kama vile kwaya.
Ya, hii ambayo tumeifanyia hapa ni ngoma ya Bwana Nyago featuring Follow ya Anclame. Sisi tumeifanya kuwa envoyé, yani moto ya.
Ambaye.
Yes.
Okay. Na hivi ni changamoto zipi mlizipata kwanza mpaka mtokee kufanya ngoma kana hii?
Changamoto hakuna.
Hakuna changamoto.
Changamoto hakuna, ambayo tulipata changamoto moja tu ya sisi kwenda location, mvua ikawa nyingi sana. Kwenda studio, mvua ikawa nyingi sana, yani umeme ukakata kabisa. Tukapata changamoto nyingine, yani hiyo siku tukufanya kazi na ndio jinsi muda ulikuwa unatuacha. Mungu akasaidia ile changamoto tukaepukana nayo, hali kama hiyo.
Okay.
Yep.
Ya, na tulipa kwa tuelewe hapa. Kijana, ushaanza toa ndevu.
Hizi zinaitwa inchi mbili. Sasa ilikuwa inchi moja, nataka sasa iwe inchi mbili. Sasa pale ndo chocho umeona na vile mweko. Yaani shilano.
Okay, sawa, tulipa tuelewe. Anklame ni ngoma ambayo mlifanya na ili ni ya Nyagomeni pamoja na nani tena Follow Bugatti.
Follow.
Ya, tulipenda tuelewe labda ni changamoto zipi mlizipata. Unajua wale labda tutaki labda mfanye challenge kwenye ngoma yetu vitu kama hivyo, labda hizo changamoto mlizipata.
Hizo changamoto hizi zilipokanaga na sisi muda mrefu sana. Kwa sababu wenyewe washatuelewa.
Ila aka ka founder aka ndo kadogo kazinguzi sana. Mwanangu, changamoto ipo. Aka ka founder aka tukikakamata mikono yetu pa twaibunda msenge papo po yosola bibara mangumi.
Na sisi ndio dogo kama babu yuhai ya kwanza takyo sengani ilela. Omona petiona remeo no sanji sacha bikeke.
Kweli.
Anji kemba lwembo lwa bikeke. Sasa bila betu tatwa unda na tatona bundewe.
Unajua dogo kaka tana ngoma zake sana. Alafu dogo tabia yake ya kufungia wenzake wa Kongomani account, yani ya kwa wazi yake ya kwa staki ya achi sio nzuri. Ndio maana sisi hatugusi kazi zake, lakini tushakaombaga kale kadogo kwanza kale ikiwezekana kale hata Babutala asikarudishe tena. Kafie ubumu.
Aba ina kwamba ile no.
Yele mno ishi nafunja mwanangu.
Ituma malwe ruzuku na mama kuloma libilo pako pako ni ala kwa jina la Yesu. Una mwana lo mwana ule.
Kwanza kwa ile wote sojaza hali makulu pako.
Naona mpita njia pale anasema eti ni wivu, mpita njia ule.
Achane na
So wivu bana, si ni wasanii hawasikiliana nagi wivu. Unaona ya kama hivyo yani. Yaani viungu alimbe baba ngole shabiki poa. Betwange tumwete tu achi tuna betu of course.
Nakubali sana. Ya sawa. Na tupele kwanza tuelewe kitu kimoja. Ya watu wengi wanasema kuwa Nyagomeni na Follow Bugatti kupiga ngoma pamoja ni vile wanazidi kufelisha mziki hapa kwetu. Wewe kama wewe unaizungumziaje swala kama na hiyo?
Mimi sioni eti kwamba wanafelisha mziki. Bali ni kuboost. Shinagoto panisha hapo. Bali ni kuboost. Kwa sababu ukija kuimagine mziki wa hapa Kempo ulikusha poa.
Okay.
Kama dogo founder singezungumziwa. Na kwamba dogo alipofanya tu kuachia nitatokaje? Wa mziki Kempo ndo ukapotea.
Jaribu kuanza kuangusha kile kivoko kile.
haijui.
Tatokaje?
Sasa twanga nimezunguka kila sijakuona, hata ngoma sina, pressure sina, ugonjwa sina, jina lako nalo, wepo wako dulikuwa wangu jina, naona giza shuma, oh sapo
Hiyo nyimbo haijuaje. Nitatokaje? Nitatokaje? Nitatoka. Nitatokaje? Nitatokaje? Oh, nitatokaje? Mama ni support. Ni support. Mama ni support. Ni support.
surprise.
Mbona mnaimba tofauti? Hiyo ni wivu, nakubali hiyo ni wivu.
Semeni nitatokaje? Oh baby
Yeah.
Wao kusikia kitikio blaza.
nitatokaje?
Usi Mungu abiachi moja ulela.
Huyo dogo haki ya Mungu dogo anakosea. Yaani wasimamizi wa dogo ni wafala sana, tena ni wajinga, tena wanaga akili. Mimi nimewatukana. Kama ndo watanikataa mimi poa, mimi kwa sababu nishakataa haina budi wao kunikataa. Wanikataa, mimi nimewakataa kuanzia leo, wale sio wajui ni wasenge. Kwa sababu wale majamaa wale hawezi washafungia hapa nitatokaje tulipotoka. Walifungia walistaki account press hata 30 za wakongomani ambazo zilisifia ile kazi. Unajua mtu akiposti kazi yako kwenye channel yake ni namna moja ya kukupromote wewe, kwa sababu fans wako ambao wataangalia kule sio ambao ameangalia hapa. Sisi tunatafuta kujulikana tu na hela ndo zinakujaga mtu akishajulikana.
Okay.
Hasa walikuwa wanafanya hivi, ukiposti wanakutagi, wanakufungia account, wanakustaki account yako inafungiwa. Au sisi ambao tulitaka kuchange nyimbo walituingizia kama vile Dogo Zulu tu, yani vile. Kwa hali kama hii, yani mimi wale na Dogo Zulu sawa sawa.
Kweli. Ya, tunafikiri watu wengi hapa Kempo wanakubali sana Wanyaturu Kwaya.
Yeah.
Kwa maana Wanyaturu Kwaya wakifanya challenge ya ngoma, nafikiri ngoma inaendaga viral zaidi.
Ndio.
Na kama ilikuwa na sabu kama itakuwa ni 2000 inapanda zaidi.
15,000 kupandisha.
15,000 inapanda zaidi. Na kama vile wa kina founder wanawafelisha. Sasa labda mna neno gani ambalo mnaweza kupenda kumwambia manager wa founder, yani serious tofauti na matani?
Ya tofauti kabisa na comedy nini matani tukiweka pembeni. Kwanza mimi kitu ambacho aga nalaumu ni ule dogo kwanza. Yule dogo kwanza nifanyaga kitu ambacho siwezi nikaamini. Unajua kwa watu ambao wanataka sisi tufanye kazi zao, wakija wakifanya kazi kubwa yule dogo alikuwemo. Lakini siku amefanya nitatokaje, nilimfuata dogo mimi pale Kasako. Alikuwa na Zedi ule bongi utafikia atapasuka nini. Walikuwa wote pale. Nikamwambia founder, nikamwambia Zedi hivi, bro wewe ndo msimamizi wa dogo, tulikuwa tunaomba mtu kubalie tufanye kazi ya nitatokaje. Ilikuwa bado ina wiki mbili na tulikuwa tushaiandaa. Brother nikaushia. Na mara ya kwanza ile ngoma haijapostiwa, anaenda kuomba support kwa Tolo amshuti bure. Mimi vote navijua hivyo.
Okay.
Anaenda kuomba support kwa Tolo amshuti bure asaidie dogo. Alikuwa hana hata 100 wale. Nilikutaniwa kwa Tolo mimi. Tukazidi kumhamasisha Tolo na kumwambia dogo huyu ana talent huyo, ukimpush huyu atafika mbali, na akifika mbali ni matunda yetu sisi. Tolo akaniambia japo kwa tutayala, lakini tutayala sisi tukichange ile ngo.
Kabisa.
Mimi nani nikaweka chumvi pale.
Ile ngoma.
Chumvi kweli kanoga, Tolo akafanyia ile ngoma bure. Asiwadanganye mtu eti alimpatia Tolo hela. Zile nguo alizozivaa kule kwenye juu ya nyumba hivi kama ulizionaga. Zile nguo alienda kuazima afu zimerudishwa kwao zile. Sasa hivi ndo anaanza vaa nguo ule dogo. Unaona tukiachana na wivu. Ule dogo ule meneja wake na ule dogo ni mjinga sana. Kwa sababu yeye ndo atakuwa na account, ni mjinga tena ni mpumbavu.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani wakongomani wenzako wanataka kufanya comedy kwenye kitu chako afu unawabania. Angalia Justin, fuatilia watu wanaoitwa Kabuza kwa. Wanafanya kazi za wa Nigeria. Bana Boy akitoa kazi leo one week unaona wa Makabuza kwaya wanaachia ile ngoma. Wapo kama sisi Makabuza kwaya. Ya, wanafanya kazi zao hapo Nigeria wale mashikaji kama sijakosea. Hakuna mtu, hakuna msanii ambaye ashawazuia, na wale ndo wasanii wakubwa duniani wanahesabika wale. Unaona, lakini makomedian wanafanya vitu vyao wanaacha. Sasa huyu mtoto tu, mtoto wa jana tu na meneja wake Bonge wanatukatazia na kututishia eti mkifanya account yenu tunafungia. Hii nikashangaa, nikaona hao ni wajinga hawajui. Ya, kwa hiyo ni wajinga tu kwa kweli yani.
Kweli.
Ya.
Neno kwa shauri sio wajinga.
Mimi kwa washauri bana waache hizo tabia. Msanii wenu akifanya kitu kikubwa, ukiona TV imeposti mambo yenu, usipige kopi, kwa sababu ukipiga kopi unarudisha ile TV nyuma. Unaona? Msanii akifanya kitu achia TV fanye promotion. Wasanii wa Tanzania hapa, Diamond akitoa ngoma, ingia Millard Ayo utakuta ngoma iko pale. Ingia wapi? Utaingia Mino TV utakuta ngoma iko pale. Unaona? Wala hata wapigani kopi. Msio na hali za wakina Rayvanny wanaopigana kopi kama watoto wadogo. Unaona? Kwa hiyo manager wa founder, ninachokushauria ishi sawa na watu ili kesho msanii wako afike mbali. Unaona? Asianze kuambia eti amefika wapi pale. Unaona? Ukianza sikia kauli zile za mtu anaanza kuambia tutaona atafika wapi, basi mtu wako atafeli. Na sisi ndo jamii, na sisi ndo macomedian tunaowashika mkono wasanii.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hali kama hiyo. Japo njaa sana.
Mbona una amekaa chini huyu?
Blaza ndo amona chuba ni moli japo kwa tulipindi amabula. Chuba tatule tute. Nanga tatule tute tumangueta twa kunjige chimo verbe na twa kunjige verbe poleza poleza.
Okay.
Tumane ananasa.
Kwa ukae chini. Da! Nakubali sana.
Hivi wane mu.
Simama ndugu yangu.
Yani bope ni msanii.
Njaa hiyo. Manager hajafanya chochote.
Wape.
Location na mjala.
Si tushara, yani mbele ya kabla kuja kuingia tushara.
Msha?
Unaona?
Amjala.
Si tushara. Kama nyamjala nendeni mtwalweni. Si tushara. Ya. Kwa hiyo kabla ya kuingia location tulitumia milioni 2. Ya kunywa tu maziwa.
Ametumia dumu mbili. Dumu mbili. Nikisema dumu ndio elewa dumu bule bugaro.
Yeah.
Huyo hapa CEO kama CEO ndo ulitumia ngapi baba? Alitumia 1.5.
1.5.
Mimi naye 2.5. Unaona? Kwa hiyo hapa tumbo iko komple. Ndio maana hata unaona akajamaa kananata nini akana nafasi. Ya kama hivyo. Kifupi masuala ya njaa hapa hamna. Sisi ni wasanii ambao tuna hela vile vile na tuna kila kitu, hatuna kitu ambacho hatuna. Ya kama hivyo.
Da.
Yeah.
Na watu wengi walikuwa wanazungumza kuwa Wanyaturu siku hizi mlikuwa mko kimya sana mpaka mkafikia kupromoti ngoma ile ya Selemani, lakini mko kimya. Tatizo ni nini?
Hamna tatizo.
Yeah.
Sema tu kama nilivyowaahidi kusema, bosi aliwaahidi kuangusha neno siri account. Sasa maraba mpaka tuzime kiasi hichi.
Okay.
Alikuwa anaangusha account nzima. Alikuwa anaidondosha kabisa. Sasa ndo alikuwa kwenye mchakato, bahati nzuri imepatikana.
Imepatikana.
Sasa ndo tukaona ameokota akaja kumgee wale wenye roho safi.
Kuna mtu ameokota.
Alafu tukaja kuja kuangalia tukaona pale ya kwanza na Selemani kisha kwa kipolo. Acha tuanze na iliyopo mtaani sasa hivi akina Folo na Nyago. Ndo tumekuja kama hivi. Yeah.
Ya, naitwa MS Mwaga Sombe wa huni wananita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kutiririka na mavoko za Kivampire kutoka hapa Alexander TV na tuko na Wanyaturu Kwaya. Ya, wewe kama CEO tulipenda tuelewe hii ngoma mtaiachia siku gani, tarehe gani, mwaka gani na kadhalika hivi.
Hii ngoma kuna mawili. Lakini ngoma tunaweza tunasema kuna mawili ila sijakaa na wenzangu ile tudadisi. Japo tuna imani ya kufanya kazi leo ili kesho ipostiwe. Kwa utaratibu wa shuta wetu Side utakavyokuwa.
Okay. Ndio.
Ya Side akisema ngoma inapanda kesho niyo kesho. Kwa sababu yeye ndo atatupatia muda huu ngoma nitatengeneza kwa muda kadhaa, kwa sababu ana kazi zingine amekutaniwa nazo.
Ndio.
Ya labda afanye sasa ule utu wa kuifanyia kazi leo, akienda akifika na ianzie kazi leo leo, kesho tunaposti. Asipofanyia kazi leo, challenge inapostiwa.
Okay.
Yeah.
Nakubali sana. Ya, labda ungefanya hata challenge kidogo basi hata ya dance, tufuate hata kuimba kibubububu tuamini kweli kweli zoezi mmeifanya hapa.
Zoezi.
Nyie na madensa hapa.
Zoezi.
Fanyeni kidogo, chezeni kidogo hapo. Kibubububu yani, madensa kaeni kwanza hapa. Densa ashapigwa na njaa kula ashakaa chini. Si mnapiga zile? Jipangeni kidogo kwanza tuhakiki kwanza hiyo. Hizo jipangeni kidogo hapo. Tuone hata dance basi. Dance yako kimya yako bize.
Angeplay hata mwimbo basi.
Basi achie kidogo.
Mwanzo. So mwanzo. Aike pale kumakulu pako.
Atie kumakulu pako.
Wanyaturu kwaya. How to do it? Detike detike te Etomboti. Etomboti. Boti boti boti. Boti boti boti. Yani maundo pako pako pako. Yani maundo pako pako pako. Leta bongaine, leta bongaine, balansaine, leta bongaine, leta bongaine, balansaine.
Ambaye, ambaye, bana de chike ambaye.
Hoza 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 hoza. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Mura, lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Tutakuja kiutofauti zaidi. Nimekubali sana. Jameni tujipongeze, jameni tujipongeze, jameni. Dechike dechike. Nimekubali sana. Ya, neno mwisho kwa mashabiki.
Ya mashabiki sisi tutaomba tu kaeni mkao wa kula, suni dude itachika na mini wengi tutawajuza kupitia TikTok, Instagram mpaka YouTube kule tutaposti tariki pale. Itaachika.
Itachika?
Itaachika.
Yeah.
Itachika ya itachika.
Itaachiwa.
Itaachiwa.
Sasa shida Ingereza hapo utawala manga.
Ya. Suni hapa ngoma tunaachia ngoma ya tutaposti tariki kuanzia TikTok mpaka Instagram kule na
Kiingereza.
Babelo lwembo bwana taulukingo.
YouTube. Ngoma inaitwa, yani hapa tusiwe kama vile wa shamba. Ngoma inaitwa Amvae, na ukiwa huwezi kuandika Amvae ni ya Francais, uingie tu pale kwenye channel ya Wanyaturu Kwaya utaikuta ipo ya kwanza pale.
Okay.
Yeah.
Yeah, neno mwisho kwa mashabiki.
Asante sana kwa kufuatilia wanani wa Beniva Ben. Wana Alexander TV, taarifa ni kwamba sisi tushamaliza kazi ni kama hivi.
Alexander TV.
Kwa hiyo wimbo lazima upostiwe mwaka jana nani? Mwaka kesho. Ndio hapo ndio ile mwaka mpya. Ile funga mwaka.
Hivi punde nyimbo tunaenda kuiachia, na hivyo usichoke kufuatilia Alexander TV, vile vile usichoke kufuatilia Wanyaturu Kwaya. Asante sana. Usisahau kubonyeza ile alama nyekundu inaitwa subscribers, ile nyingine inaitwa kucomment na kulike, maana support yako ni ya muhimu. Bila support yako hatufiki mahali. Asante sana.
Yeah, neno kwa mashabiki. Neno kwa mashabiki.
Neno moja kwa mashabiki.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki tu, usisahau na kulike na kucomment.
Usisahau?
Usisahau kusubscribe na kulike na
Mimi hapo nitumsaidie kidogo hapo. Usisahau kufanyaje?
Kusubscribe.
Usisahau kusubscribe channel yetu yani, yeah.
Okay.
Yaani support yenu inafaa kama alivyosema mkubwa pale.
Yeah, hivi ni kweli hiyo, ndio hivyo.
Okay.
Ono abana tabo wange bana nangu.
Okay. Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananita Mwaga Kisamvu, Warundi wananita Urasese Umurara. Lakini pia wenzetu wa Roma ni Katolika wananita Maria Sombe. Ya, nyuma ya kamera nilikuwa na mwanangu Piche na sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.